Story na watu mbalimbali ambao wako maeneo haya. Nimekutana na jamaa, sijui anaitwa nani. Bwana anaitwa nani?
Naitwa Alex Mtuka.
Alex Mtuka kutoka maeneo unapatikana maeneo haya haya.
Katumba Azimio. Ndio.
E bana, wewe kama mkazi wa maeneo haya unaonaje hii issue ya kuleta nyama choma huku na kipindi cha nyuma? Je, kutakuwa na mabadiliko yoyote au mambo ni yale yale tu?
Kwa leo ilivyokuwa inaonekana kipindi cha nyuma
Mm. Mm.
tulikuwa chini kabisa.
Okay.
Ila kwa leo mambo yatakuwa vizuri.
Mm. Ya mambo yatakuwa mazuri.
Na itaendelea hivi hivi.
Ina maana hii ni issue ambayo ni endelevu moja kwa moja.
Ndio.
Unawaambiaje wakazi wa Katumba kuhusiana na hii issue kutumia fursa wafanye mambo fulani fulani? Unawashauri nini watu wa maeneo haya?
Hapa mimi nashauri ni kwamba tu ni biashara, watu wajitahidi tu kufanya biashara.
Mm. Okay.
Ndio.
Na unafikiri ni wapi ambapo hata kama ndo tunaanza, wapi unafikiri wapi tumekwama? Yaani unafikiria kwamba tungeanza na labda kwa staili hii, kwamba labda kama watu wafunge labda haya majukwaa ya pembeni yalikuwa yameshatengenezwa muda mrefu au ni nini, au wewe yaani kwa mawazo yako nafikiri.
Yaani kwa mawazo yangu ilikuwa ni kwamba ilitakiwa watu hapa wao wameshatengeneza vibanda moja kwa moja.
Mm. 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 Okay.
Ili inapokuja issue kama hii hapa inakuwa ni endelevu moja kwa moja.
Mm. Okay.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo umevifurahia ni nini? Yaani kitu kilichokufurahisha sana kwenye hii issue hapa.
Ni yani kitu ambacho sijawahi kuona kwanza ni ngamia.
Mm. Ngamia.
Ndio.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na nyama? Bei ni chini au wanapiga bei juu kwa sababu ni mnada?
Kwa sababu ni mnada, sijaulizia bei.
Mm. Mm, okay.
Sijaulizia bei.
Kwa hiyo unahisi bei ni ile ile.
Bei itakuwa ni ile ile.
E bana, shukrani sana kwa time yako. Wape shout out watu watatu rafiki zako wa Katumba ambao watakusikia hivi leo hii. Ehe, mtu wa kwanza
Mtu wa kwanza ni Amos Kilala kwa Katumba Azimio ambaye jina lake inaitwa ni Kagogo.
akiwa anapatikana. Ehe, mtu wa pili.
Mtu wa pili ni mzee Amadeo, anapatikana baba Katumba Azimio.
Mm. Mm. Mtu wa tatu
Mtu wa tatu anaitwa John Kilala, Baba Flora, anapatikana baba Katumba Azimio.
John. Okay. Ujumbe unawaambia nini?
Ujumbe, jamani, hii ni fursa, tuchangamkie.
Eh. Eh. Shukrani sana.
Asiyefanya kazi na asile.
Eh.
Pamoja sana.
Asante sana kwa time yako ndugu yangu.
Nashukuru.
Asante.
Haya.